Haleluya Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunakushukuru, tunasema asante kwa uzima. Tunakushukuru, tunasema asante kwa uhai. Tunakushukuru, tunasema asante kwa ulinzi wako unaendelea kutulinda kila itwayo leo. Maana Bwana unatutazama na jicho lako, unatulinda watoto wako duniani. Tunakushukuru Mungu wa rehema kwa upendo huu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tazama, tumekusanyika tena siku ya leo kwa ajili ya jina lako. Tunafurahi kila tunapopata muda wa kupata kusema na Baba yetu na kusikia sauti yako. Tunafurahi Bwana wetu. Ninaomba ukanitumie sasa mimi chombo chako, ukawafundishe watoto wako, ukawape chakula chako ambacho ni neno lako Baba, ambao ni mana fresh itokayo mbinguni. Niko tayari kutumika Baba, ukanitumie sasa, ukawafundishe watoto wako walio tayari kusikia neno lako, walio tayari kufundishwa Baba na kujiandaa kwa ajili ya mavuno yaliyo masafi. Mungu wa rehema. Baba, ninatumia mamlaka ya kufunga nguvu zote za giza. Ninafunga na kuharibu michoro yote, nasambaratisha kila michoro ya uovu iliyotegwa, iliyochorwa kinyume na mtu huyu, kinyume na sisi Baba. Ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninamfunika kila mmoja mmoja kwa damu yako ya thamani. Tunaikabidhi hata siku ya leo mikononi mwako Baba. Tunaomba siku ya leo Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko Simba wa Yuda, tukaianze pamoja na wewe na tuimalize pia pamoja na wewe, Mungu wetu unayeishi, Alfa na Omega. Sante Baba, sante Bwana Yesu, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu limebeba kichwa kinachosema matengenezo ya mwanadamu kabla ya unyakuo wa kanisa. Matengenezo ya mwanadamu kabla ya unyakuo wa kanisa. Tutasoma kitabu kitakatifu Mathayo 13 mstari wa 30 na pia Luka 21 mstari wa 17. Ninasoma Mathayo 13 mstari wa 30, ninasoma kwa jina la Yesu. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Ninarudia tena, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Tukisoma pia Luka 21 mstari wa 17, imeandikwa, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Haya ni maneno ambayo Bwana mwenyewe aliyasema. Hizi ni Injili nne zile ambazo Bwana mwenyewe alifanya kazi, Bwana mwenyewe alitumika, Bwana mwenyewe alifanya kazi. Ni katika Injili zake zile nne, Mathayo, Luka, Marko na Yohana. Tunaona Bwana mwenyewe alisema maneno haya. Ndio maana kichwa cha somo kinasema matengenezo ya mwanadamu kabla ya unyakuo wa kanisa. Hiki ni kipindi ambacho wanadamu tunatengenezwa. Hiki ni kipindi ambacho ngano na gugu zinatengwa tengwa. Hiki ni kipindi ambacho ngano na magugu yanatengwa, na hiki ni kipindi ambacho Bwana anawatengeneza wale walio wake, kwa sababu hatuwezi kunyakuliwa iwapo hatutakubali kutengenezwa. Hatuwezi kunyakuliwa iwapo hatutafiti vigezo vya kunyakuliwa. Kwa hiyo muda huu tunaopitia ambao una vita sana vya kiroho ambavyo adui amesimama katika malango kuzuia wengi wasitengenezwe, ambavyo adui amesimama katika malango kuzuia wengi wasiingie ufalme wa mbinguni. Lakini Mungu wetu pia na yeye yupo bize kututengeneza ili tufiti vile vigezo vya kunyakuliwa, tupate kunyakuliwa. Kwa hiyo tunaona hiki ni kipindi tunachoishi, ni kipindi cha matengenezo ya mwanadamu. Matengenezo haya ni matengenezo ya nafsi na roho zetu wanadamu. Tunabadilishwa toka maisha ya dhambi, toka maisha machafu na kubadilishwa katika utakatifu, ili tuishi maisha ya utakatifu, kwa kuwa kila anayetaka kuingia ufalme wa mbinguni, anayetaka kunyakuliwa, ni lazima akubali badilishwa na kuwa mtakatifu wa Bwana au taifa takatifu. Kwa kuwa ufalme tunaoenda kuishi, mbingu tunaoenda kuishi, nchi tunaoenda kuishi ni nchi takatifu. Na ndio maana Musa aliambiwa vua viatu vyako, maana eneo uliolikanyaga ni nchi takatifu, ni taifa takatifu. Mungu unayeongea naye ni Mungu mtakatifu, na ni lazima na sisi tuwe watakatifu. Ndio maana mbingu, ndio maana ufalme wa mbinguni, ndio maana Bwana anatutengeneza sasa, anatubadilisha, anang'oa mauchafu, anang'oa mapando, anang'oa dhambi zetu, anaziondoa, anatusafisha tuwe wasafi, kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Kama vile yeye alivyo mtakatifu, kwa kuwa yeye ni mtakatifu, tunapaswa na sisi tuwe watakatifu, kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hiyo yatupaswa tutengenezwe ili na sisi tuwe watakatifu, kwa maana Mungu wetu ni mtakatifu. Matengenezo ni mabadiliko tunayopitishwa ili kuua miili yetu hii dhaifu ya dhambi na kupokea miili safi iliyo tayari kuishi utakatifu hapa duniani na kuishi utakatifu sawa sawa na sheria na neno la Mungu. Kwa ni lazima tutengenezwe, ni lazima tubadilishwe. Na katika kipindi hiki tunachobadilishwa si chepesi, Mungu anajua. Ni mfano mtu anayevuta sigara, angalia amevuta sigara kwa muda mrefu, alafu unamwambia tu leo acha hiyo sigara. Katika hali ya mwilini inakuwa ni ngumu kuacha, lakini ishu yake sio mwilini, imeanzia rohoni. Kwa sababu kila anapovuta sigara anayalisha mapepo yake, anayalisha majini, anayapa chakula. Sigara ni chakula cha mapepo, ni chakula cha majini. Kwa hiyo anayalisha yale majini. Sasa huwezi ukamwambia acha katika ulimwengu wa mwili akaacha, ni lazima uende rohoni ukawatandike wale wanaomfanya ale iko chakula ambacho ni sigara avute, wale waondoe, wang'oe, ndiyo mwilini ataweza kuacha. Sasa ndio maana mabadiliko ni process, ni hatua ambazo mwanadamu tunapitishwa ili tuweze kuacha vitu ambavyo hivi vitu vinatutenga na Mungu wetu, hivi vitu vinatuchafua, vinatufanya tuwe wachafu. Kipindi cha matengenezo si chepesi kwa wanadamu kukipitia, ila kwa neema ya Mungu tu Bwana anatupa amani, anatupa furaha ya kupita katika matengenezo haya hadi pale tunapovuka na kupokea ushindi. Hadi pale tunapovuka na kupokea ushindi huu wa matengenezo, kwa sababu mtu anapotengenezwa, mwisho wa kutengenezwa ni lazima kuna ushindi. Mwisho wa kutengenezwa ni lazima awe mtakatifu. Anatoka kwenye uchafu, anabadilishwa awe mtakatifu. Kwa hiyo si kipindi chepesi, ni kigumu, ila kwa neema ya Mungu tunavuka, kwa sababu Bwana anatupa amani yake tunapopita katika kipindi hiki cha matengenezo. Kinauma, kinaumiza sawa, lakini amani ya Bwana inakuwa imejaa ndani yako. Ndio maana tunapita kwa ushindi. Furaha ya Bwana inajaa ndani yetu. Ndio maana tunapita kwa ushindi na mwisho tunashika na kupokea ushindi wetu. Goldi kabla haijapendeza, haijapokea thamani yake sokoni, ilipitishwa hatua kadhaa za matengenezo hadi pale ilipomaliza matengenezo, iliingia sokoni na kuuzwa kwa thamani kwa sababu imetengenezwa. Ndivyo nasi twapaswa tengenezwa na Bwana ili tuwe watakatifu wake walio safi na tayari kunyakuliwa, au tuwe wasafi sawasawa na ngano safi ambayo Bwana anayokuja kuinyakua. Wengi wanapopitia kipindi cha matengenezo, Ili wapande viwango vya kiroho. Maana hata tu kupanda kiwango cha kiroho ni lazima upitie matengenezo ya kukufanya utoke katika ule udhaifu uliokuwa katika steji ile, upande steji nyingine ambayo hii pia ina matengenezo. Ndio maana wengi wanapopitia vipindi vya matengenezo, ili watengenezwe, ili watengwe na magugu, watengwe na uchafu ndani yao, wanashindwa stahimili. Imani zao zinayumba, imani zao zinadondoka, wanamwacha Yesu kwa kuwa hawakuwa tayari kulipa gharama ya matengenezo, hawakuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Angalia hata mtihani, wanaofanya mtihani ni wengi. Wengi mnakaa darasani, mnapewa mtihani mmoja, karatasi hilo hilo moja, wote maswali yanafanana. Ila angalia watakaofaulu ni wale tu waliojiandaa vizuri kabla ya mtihani, walisoma wakajiandaa, ndio hao watakaofaulu, watakaopata maksi nzuri. Wapo ambao pamoja na kwamba ni mtihani huo huo, wapo watakaopata maksi zote 100, wapo watakaopata 90 na, lakini yupo atakayepata 0. Na yeye huyu wakati mafundisho anafundishwa darasani alikuwepo, alihudhuria. Ndivyo hali ilivyo. Angalia hata katika watu wanaokimbia mashindano ya mbio, mnakuwa mpo wote kundi kubwa, mnakimbia, anayetafutwa ni mshindi mmoja tu. Mtaanza kukimbia pamoja, lakini yupo wa mwisho pia atapatikana tu, na yupo wa kwanza atapatikana pia tu. Ndivyo nasi twapaswa jiandaa, twapaswa kubali kutengenezwa na Bwana, twapaswa kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu na neno la Bwana, ili tuweze kushinda hiki kipindi cha matengenezo. Si chepesi, Bwana anajua, na ndio maana tumruhusu Bwana atuongoze, turuhusu neno lake lituongoze, tumruhusu Roho wake Mtakatifu atuongoze ili tushinde salama. Tusipite katika matengenezo tukiwa mwilini, tusipite katika matengenezo tukiwa wenyewe kama wenyewe. Ndio maana Bwana alijua nyakati za mwisho hazitakuwa nyepesi kwenu. Hamtaweza kustahimili vita vya kiroho, hamtaweza kustahimili magumu ya kiroho. Ni lazima Roho wangu aje. Huyu Roho wangu atawapa amani, huyu Roho wangu atawapa utulivu, huyu Roho wangu atawaongoza kwa hekima yangu, kwa kuwa mimi ndiye hekima mwenyewe. Atawaongoza kwa busara yangu, kwa kuwa mimi ndiye busara mwenyewe. Nitawaongoza, nitawasaidia kupita katika matengenezo salama. Angalia gold, ikiwa bado iko ardhini, haijasafishwa, inaweza ikakanyagwa, inaweza isionekane thamani yake. Lakini angalia inapopitishwa, inapitishwa kwenye moto mkali. Hata yenyewe ingekuwa inalalamika, inasema mbona huu moto ni mkali sana? Kwa nini lazima nipite kwenye huu moto mkali? Kwani sokoni kwenda ni lazima nipitishwe kwenye moto mkali? Lakini inavumilia, inapitishwa kwenye moto mkali, inaunguzwa, inayeyushwa, inapelekwa katika viwango vingine. Inapofika kwenye soko inakuwa na thamani, inang'aa vizuri. Na ndio maana hata ukitajiwa kiasi fulani ukatai kulipa. Kwa nini? Kwa sababu ina thamani yake, ina value yake. Ndivyo na sisi wanadamu, ili tuingie ufalme wa mbinguni, ni ufalme ulio wa thamani, ni ufalme ulio mtakatifu, kwa kuwa damu ya Bwana Yesu iliyotununua, iliyotukomboa, iliyotusafisha ni ya thamani. Ni damu ya thamani, ni Mungu mwenyewe alimwaga damu yake. Ana thamani na ufalme wake. Na ndio maana tunaotaka kuingia ufalme huu lazima tukubali kulipa thamani hii, tukubali kulipa gharama hii ya matengenezo. Tutengenezwe, tusafishwe, tutengenezwe mioyo yetu, nafsi zetu, tusafishwe, tuwe wasafi, tuvishwe mavazi masafi, tung'ae, ili tupate kuingia ufalme huu. Sasa kabla hujauingia ni lazima utengenezwe. Kuna baadhi ya vitu lazima uviache. Kuna baadhi ya tabia lazima uziache, kwa sababu hizi ni tabia za dunia hii. Hivi ni vitu vya dunia hii. Ndio maana tuliambiwa anayetaka kuipendezesha dunia atakosana na Mungu wake. Anayetaka kukosana na Mungu wake basi atapendwa na kuipendezesha dunia. Lakini dunia inapita na mambo yake.
bali tuangalie ufalme wa mbinguni ambao ni wa milele, ambao una uzima wa milele. Sasa hebu tuone katikati ya matengenezo ni gharama zipi itakulazimu uzilipe? Ni gharama zipi itakulazimu uzipitie? Ni vitu vipi itakulazimu uvipitie? Hata unapopitia ujue kabisa niko kwenye matengenezo. As long as nimemchagua Yesu, as long as nataka niingie ufalme wa mbinguni, as long as nataka ninyakuliwe, lazima nikubali kulipa hizi gharama, lazima nikubali haya matengenezo. Wengi mnapitia kwenye matengenezo, mnashindwa kujua kwamba mpo kwenye matengenezo, na mwisho mnashindwa kusimama imara na imani zenu zinayumba kwa sababu hamjui kama mpo kwenye matengenezo. Somo hili litakusaidia. Yamkini upo kwenye matengenezo unayapitia, unatengenezwa ili uwe ngano safi, lakini kwa sababu ulikuwa hujui, ukajikuta umedondoka chini, umeacha imani yako ya mwanzo, umemwacha Yesu, umerudi kwenye maisha ya dhambi. Bwana anasema na wewe, urudi sasa, rudi ukatengenezwe, uweze ukakimbia matengenezo. Ukitaka kuingia ufalme wa mbinguni lazima utengenezwe, lazima ubadilishwe. Hivyo tuone katikati ya matengenezo kuna gharama. Gharama hizi ni zipi? Kuna gharama. Je, gharama hizi ni zipi? Gharama hizi ni zipi ambazo tunabidi tuzipitie katika kipindi hiki cha matengenezo? Hebu tuone Luka 21 mstari wa 17 unasema, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Tukisema tuendelee mpaka 19, tukisema tuiendelee mpaka 19, tunaona nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Lakini tukisoma tu 17 inasema nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Hivyo tunapopita katika kipindi cha matengenezo katika ulimwengu wa roho, wewe unayetengenezwa, adui afurahi kutengenezwa kwako, kwa sababu anajua ukishamaliza kutengenezwa wewe ni taifa takatifu. Bwana akishuka kwa ajili ya unyakuo, shetani hana chako chochote. Ni kwamba amepata hasara nafsi yako, ndio maana anakasirika. Hivyo katikati ya matengenezo kuna gharama tutazilipa. Gharama mojawapo tutakazolipa, kutengwa. Utatengwa na watu. Kuna baadhi ya watu, steji zingine unazoziendea lazima mtengane. Hatua nyingine unayoiendea ni lazima mtengane. Hiyo ni kawaida kabisa. Wapo watu mtaanza pamoja, lakini itafika muda Bwana atawatenga. Ni kawaida kabisa. Kwa hiyo vipo vitu, wapo watu, yapo mambo ambayo lazima utengane nayo. Angalia gold wakati inabadilishwa, ilipitishwa kwenye moto wa kwanza, kuna baadhi ya vitu viliondolewa kwenye ile gold, ikapanda thamani fulani. Ikapitishwa kwenye moto wa pili, kuna baadhi ya vitu viliondolewa. Ndivyo na sisi katika ulimwengu wa roho na wa mwili pia, lazima kuna utengano utatokea. Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya marafiki, kuna baadhi ya watu uliowazoea, mtatengana. Ni kawaida kabisa. Ndiyo hali ya kiroho iko hivyo. Kwa hiyo lazima ukubali kulipa gharama. Baadhi ya vitu, baadhi ya watu uvipendavyo, uwapendao, mtatengana, ni kawaida. Lakini kitu cha pili, utachukiwa. Bwana anasema mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Hauchukiwi wewe, bali unachukiwa kwa sababu umempenda Yesu, umelipenda jina la Yesu. Ukilipenda jina la Yesu, unampenda Yesu, unamruhusu Yesu aingie ndani yako, aishi ndani yako, awe ndiye Mungu wako. Sasa adui afurahi, ndio maana anakuchukia kwa sababu una Yesu ndani yako. Mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Ndio maana wengi wanasema, mbona fulani nilikuwa naongea naye vizuri, mbona nilikuwa nacheka naye vizuri, lakini kwa nini saizi ananichukia baada ya kumpokea Yesu? Umempokea Yesu, umeingia nchi nyingine, umeingia ufalme mwingine. Ni falme mbili ziko hapo.
Kwa hiyo hawawezi kukupenda. Hautapendwa kwa sababu wewe umekuwa nuru, umetoka kwenye giza. Maisha ya giza umeacha, wewe si wa giza tena bali wa nuru. Mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo uwe tayari unapopita kwenye kipindi hiki cha matengenezo. Mtatengwa, uwe tayari. Mtachukiwa, uwe tayari. Simama imara na imani ya Yesu, simama imara na Yesu, mtazame Yesu aliye ndani yako, aliye mbele yako, anayekutangulia. Utazame msalaba, mwangalie Yesu. Songa mbele, usirudi nyuma. Lakini tunaambiwa mtakataliwa. Wengine mnaanza kukataliwa. Mlikuwa mnapendwa makazini, kipindi kile mnaishi maisha ya dhambi, mnakunywa pombe pamoja, mnavuta sigara pamoja, mnakwenda disco pamoja na wafanyakazi wenzako, mnafanya dhambi na uzinzi pamoja. Ulipompokea Yesu ameanza kukuchukia. Mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Mnapochukiwa jueni kabisa mpo kwenye matengenezo. Lakini tunaambiwa mtazushiwa uongo, mtachafuliwa kwa ajili ya jina langu. Mtazushiwa uongo, mtachafuliwa kwa ajili ya jina la Bwana. Ndio maana unaweza kukuta mtu kaamka tu asubuhi from nowhere naanza kukuchafua mitandaoni. Ipo roho nyuma yake inayomuongoza. Lakini haya yote ni kwa sababu ya vita vya kiroho. Ile roho iliyo ndani yake chafu inakasirika. Kwa nini? Kwa sababu umemkimbilia Yesu, unamtumikia Yesu, umemchagua Yesu. Ndio maana tunaambiwa vita vyetu sio vya mwilini, ni vya rohoni. Kwa hiyo hata huyu anayekuchafua usimkasirikie, usipeleke vita mwilini, muombee tu toba na rehema. Bwana atadili naye, Bwana atamfungua. Iwapo ni mtoto wake, iwapo ni mali yake, Bwana atamfungua tu, kwa sababu sio yeye, bali ipo nguvu nyuma yake inayomfanya akuchafue, inayomfanya akuharibie, inayomfanya akuzushie. Sio yeye, sio yeye. Ndio maana tunaambiwa mtazushiwa uongo, wengi mtazushiwa uongo. Amefanya hivi, aliishi hivi, alichukua hiki, alifanya hivi. Mtazushiwa uongo. Lakini sababu ya kuzushiwa uongo ni kwa sababu mmesimama na Yesu, mnahubiri injili ya kweli, mnahubiri utakatifu, adui afurahi. Sasa adui cha kufanya ni kwamba tumchafue ili wale wanaomwamini wasimwamini, ili washindwe kuingia ufalme wa mbinguni. Ndicho adui anachofanya. Ndio maana kabla ya kufanya maamuzi, hata tunaposikia kuchafuka au kuchafuliwa, tuangalie injili inayohubiriwa ni injili takatifu, neno linalohubiriwa ni neno takatifu, na Roho wako aliye ndani, Roho Mtakatifu anasemaje? Ni Yesu ndiye anayefundisha, anayefanya kazi, au ni adui anayefanya kazi? Ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu wanadamu. Tupo nyakati za mwisho sasa hivi. Kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi kuvuka. Ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu. Tumuulize sana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atasema nasi. Na kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu atasema na wewe, atakuashiria kwamba ni sehemu sahihi, ni maneno tu labda ya uongo, kwamba anachafuliwa kwa sababu ni jina la Yesu analitumia, kazi ya Bwana anaifanya. Au ni kwa sababu unachafuliwa kwa sababu umempokea Yesu, familia inakuchafua, marafiki wanakuchafua, ndugu wanakuchafua. Lakini katika kuchafuliwa kule, katika kuzushiwa kule, yule anayesikia taarifa zako, ishara ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu anayompa kwamba maneno haya ni ya uzushi tu, ni adui yupo katikati anafanya kazi. Amani, amani itakuwepo ndani yako. Amani ni kiashiria cha kwanza kwamba taarifa hizi nilizozipata sio za kweli. Amani itakuwepo ndani yako, na Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba ni adui yupo anafanya kazi katika kuchafua, anafanya kazi katika kuzushia, ili kazi ya Bwana isiende mbele, ili Bwana apate kuchafuliwa, ili taifa takatifu lisipate kukombolewa, ili watoto wa Bwana wasipate kutengenezwa. Kwa hiyo mtazushiwa uongo, mtachafuliwa kwa ajili ya jina langu. Lakini vile vile mtatengwa au mtaachana na baadhi ya vitu au na baadhi ya watu kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu wapo watu wengine ambao wanahubiriwa Injili lakini ndio wamechagua dunia hii, wanasema hapana, yeye hataki kunyakuliwa, Nasema hapana, maisha ya dhambi. Ameshazoea kunywa pombe, ameshazoea uzinzi, uasherati. Haya maisha ndio ameyazoea. Nasema hapana, mimi siwezi kuishi maisha ya utakatifu, anayaona ni magumu kwake. Kwa hiyo mtu huyu hata ahubiriwe vipi? Ndio maana Bwana alisema nakuja kutenga ngano na magugu. Na anayekuja kutenga ni nani? Ni Roho wake. Ndio maana Roho Mtakatifu alivyokuja tu duniani, kazi yake ya kwanza ni kutenga ngano na magugu. Kwa sababu kabla Roho Mtakatifu hajaja, wanadamu tulikuwa tunaishi sawa, lakini mapepo yalikuwa yana uhuru ya kuishi ndani yetu. Lakini Roho alipokuja, Roho kazi yake ni moto ulao. Ndio maana anasema nitatenga ngano na magugu, nitayakusanya makita makita, yatakusanywa, yatapigwa kiberiti, yatachomwa. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu anayofanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wameshachagua giza, hata wahubirie vipi, hawataki nuru, wamechagua kubaki. Sasa watu hawa na wewe uliyechagua nuru, ni lazima mtatengana, mtatengwa tu. Ndiyo hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo hebu tuone ufanye nini sasa unapopitia kipindi cha matengenezo. Mwingine ndio unapitia hizi hali, umeanza kuona hizo dalili, jua unatengenezwa. Sasa ufanye nini unapoziona hizi hali kwamba sasa niko kwenye matengenezo? Unataka kupanda kiwango cha juu, lazima utengenezwe. Ndio maana mnapewa mitihani, lazima mpite mfaulu mitihani. Majaribu mengine ni mitihani. Ndio maana si kila jaribu linalokuja, lolote linalokuja, rudi magotini, muulize Bwana, limetoka kwako na nia ya jaribu hili ni lipi? Wengine ni kwamba tu inabidi mpandishwe kiwango kingine, lazima mpitie mitihani. Sasa hebu tuone ufanye nini unapopitia kipindi cha matengenezo. Kitu cha kwanza, funga. Uwe mtu wa kufunga. Uwe mtu wa kufunga. Maombi ya kufunga yana nguvu. Uwe mtu wa kufunga. Kitu cha pili, soma sana neno la Mungu. Neno la Mungu ni nuru, ni taa, litakuongoza katika kutengenezwa kwako huko. Litakuongoza katika majaribu unayoyapitia, katika prosesi nzima ya utengenezaji wako, utengenezwaji wako. Lakini tatu, omba sana, uwe mwombaji. Yaani katika kile kipindi cha matengenezo, adui anakupa yale majaribu, mapigo. Lengo ni kwamba ubaki tu unalia, ukose muda wa kuomba. Yaani uende mwilini. Sasa wewe usiende mwilini kwa sababu matengenezo haya ni ya rohoni. Rudi rohoni. Omba sana. Bwana anasema hata sasa hamjaomba. Omba sana. Ushindi wako uko kwenye maombi. Ushindi wako uko kwenye kufunga. Ushindi wako uko kwenye kusoma neno. Na mwisho, unapopita katika kipindi cha matengenezo, ongozwa na Roho Mtakatifu peke yake na Bwana. Maana adui atawatumia hata wale wa karibu yako kukushauri. Si kila ushauri umetoka kwa Bwana. Katika kipindi kile cha matengenezo, ndio adui anajua huyu mtu hata akili yake haijatulia. Na ndicho hiki kipindi peleka watu wakamshauri. Wanaweza watu wakaja, fanya hivi, fanya hivi, lakini huo ushauri mbele kuna shimo. Ndio maana uwe makini na si kila shauri. Utashauriwa sawa, lakini rudi magotini, ulizia huo ushauri. Bwana umetoka kwako? Bwana umesema na mimi kupitia huu ushauri? Bwana atakufunua, atakueleza. Sababu adui pia anatumika sana, na anaowatumia ni wale wa karibu yako kukushauri ili uingie kwenye shimo. Ndio maana tuwe makini. Ni Roho Mtakatifu peke yake tumepewa na Bwana mwenyewe atuongoze. Bwana alijua kwamba hatutavuka salama kipindi hiki cha mwisho, hiki cha matengenezo, bila Roho wake Mtakatifu kuishi ndani yetu kutusaidia. Hivyo wanadamu wote tunapaswa tukubali kutengenezwa, tuwe tayari kutengenezwa ili tuwe ngano safi kwa ajili ya kunyakuliwa. Yesu anatupenda na ndio maana anatutengeneza, lakini katika kutengenezwa kwetu anatupa furaha na amani ili tupokee ushindi wa kutengenezwa kwetu tupate kunyakuliwa.
Baba, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, mzee wa siku. Tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa somo hili Mungu wa rehema. Asante Baba, na achia moto wako, moto wa Roho Mtakatifu upite katika nafsi za kila mmoja mmoja, upite katika mioyo Baba, ukang'oe kila mapando, ukang'oe kila mizizi, kila visiki, ninaving'oa vyote na ateketeza kwa moto. Baba, ninawafungua watoto wako. Tazama hata wale waliokuwa wanapita katika kipindi cha matengenezo Baba, imani zao zikayumba, wakarudi nyuma, wakarudi katika maisha ya dhambi. Baba, ninawainua hata hawa, nawatia moyo, nawatia nguvu, naachia damu yako ipite, ipite katika mioyo yao. Hata wale hofu iliyopandika, adui akapanda hofu baada ya kufungua milango, Baba, ninang'oa hata hiyo hofu, kwa kuwa umenipa mamlaka kuvunja, kung'oa na kuharibu. Baba, ninang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaing'oa hofu, nang'oa mashaka, nang'oa woga kwa mamlaka ya jina la Yesu, na seta kuzimu. Baba, ninaachia ujasiri ndani ya mtu huyu kupita salama katika kipindi hiki cha matengenezo, ili ushindi wake uliomwandalia Baba aweze kupokea. Sante Bwana Yesu, sante Mungu wetu, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.